If you feed it, it grows. If you give it some water, it dies. Ukikilisha kinanenepa, ukikipa chakula. Ukikipa maji kinafariki. Kitu gani hicho?
Hicho ni kitu gani?
Ah. Baya kaa ngumu sana.
Naomba nikupe jibu baba.
Eh.
Jibu ni
Kwa sababu wahenga na wahenguzi walishaamba ya kwamba hakuna mchele usiokosa dume, yaani hakuna nyumba isiyokuwa na ubaya wake, hakuna kizuri kisichokuwa na ubaya wake. Kwa hivyo kama kuna uzuri lazima kuwe na ubaya. Naomba ututajie sifa moja, yaani uzuri moja wa kuwa kwenye mahusiano na ubaya mmoja wa kuwa kwenye mahusiano.
Uzuri mmoja ni eti hautakuwa lonely, utakuwa at least na company, uko na mtu mwenye mnashare naye kitu, ule mwenye sishare na mamangu, sishare na babangu, lakini tashare na you as my husband. Haya, disadvantage nayo inakujia pale, maybe watu wengi wanajua wanasema ile ananikazia. Disadvantage inakuja hapo kwa kukaziwa, unalimitiwa, hii siende hivi, hii siende hivi. Disadvantage ni tu limits. Limitation. Hakuna mwenye anapendaga kulimitiwa, lakini as long as uko kwa relationship, limits naye lazima.
Kitu kizuri ni kwenye mahusiano ni wakati mtu anakupenda na unampenda, na kitu kibaya ni wakati unampenda mtu na yeye hakupendi, so hauko kwenye mahusiano.
Kitu kizuri kwa mawasiliano unapatanga pale katika hali ya maisha, huwezi kaa peke yako kama mnyama, hata wanyama wenyewe hawawezi wakakaa peke yake. Kwa hivyo pale unapozungumza na watu pia unaerefuka, unapata njia mbili tatu za kupiga maisha. Uhusiano utakujengea mahali unaweza pata rafiki, mmehusiana vizuri, ukapata amekuonyesha mahali usipopajua, amekutafutia kazi hivi. Kwa hivyo mawasiliano ni ya muhimu kabisa, ina manufaa mengi kabisa. Lakini swala mbaya katika mahusiano unaweza pata sasa ni pale wakati umejihusisha na mtu mbaya ama ambaye ana tabia mbaya mbaya hivi, anje kama ulikuwa wewe umesimama vyema, anje kukupigisha vichaka vichaka pale upotoke kimaadili. Kwa hivyo katika mahusiano bado lazima tuangalie haswa huyu mtu tunahusiana na yeye, naye ana maadili yepi, cha muhimu kabisa.
Kizuri kwenye uhusiano ni kuwa mwenye unapenda anakupenda. Kitu mbaya ni cheating.
Kinafa. Hicho ni kitu gani?
Ah. Baya kaa ngumu sana.
Naomba nikupe jibu baba.
Eh.
Jibu ni moto. Moto ukiweka kuni, ukiweka makaratasi, ukiulisha unakuwa mkubwa. Lakini ukifanya nini? Ukiweka maji unazimika. Ndio swali, ndio jibu baba.
Ah, ngoja na moto ya gas.
Pia moto wa gasi
Unataka kuni.
Pia moto wa gasi ukiongezea gesi unaendelea kuwa mkubwa, lakini ukiweka maji unazimika baba.
Ah, sawa.
Fresh.
Ah.